Sadakta kabisa. Ni wakati mwingine tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha tumepatana hewani ili tuweze kulonga yale ambayo yameweza kujiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Mimi ni Mr. Eagle 8. Mtazamaji wangu wa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Kuna tatizo na tatizo kubwa ambalo linaendelea katika usimamizi wa uwanja wa kimataifa wa ndege wa JKIA. Kila kisanga ambacho kinatokea kinatokea kutoka upande ule, na serikali isipochukua hatua ya haraka huenda tukapata matatizo makubwa. Jinsi ambavyo tunazungumza sasa hivi, ndege ambayo ilikuwa imepaa angani kutoka JKIA kuelekea Dubai imeweza kulazimika kurudishwa back kuja JKIA baada ya kuweza kupata matatizo ya kimitambo. Na ndege hiyo haikukuwa imeenda mbali, ilikuwa imefika Wajir, na kipindi ambapo ilikuwa imefika Wajir ikarudishwa. Ndege hii imezunguka angani for 2 good hours ili kuweza kuland safely. Just imagine, kutoka Nairobi up to Wajir ikarudishwa, ikakuwa diverted, ikarudishwa kuja upande wa JKIA. Lakini sasa ikakuwa tatizo kuweza kutua, ikazunguka angani, ikazunguka angani Nairobi Athi River, Nairobi Athi River for 2 hours. Kenya tunaelekea wapi? Kenya tunaelekea wapi? Kwa sababu kwenye taarifa ambazo zimeweza kutolewa na uwanja wa Kenya Airways ama ukipenda KQ, ndege za KQ, ni taarifa ambazo zimeweza kuwashtua Wakenya. Ningependa niweze kukusomea mtazamaji wangu, alafu tuweze kuinternalize ni tatizo gani ile ambalo lilikuwa limetokea. Utaniruhusu tafadhali, ndio ile chapisho hapo, lakini japo maandishi ni tunasema kwamba ni herufi ndogo ndogo, mimi nitakusomea ili uweze kuelewa. Wakaweza kuandika hivi: KQ 310 flight turn back to Nairobi. Kenya Airways PLC KQ confirms that on 15th December 2023 at approximately 21:20, hiyo ni saa 3:20 ya usiku, JKIA Air Traffic Control encountered what we call tire debris during a regular runaway inspection. Upon further inspection, it was established by the KQ operation team that the tire debris was from KQ 310, which had departed on scheduled operation from Nairobi to Dubai. The KQ operation team contacted the crew and agreed on precautionary air turnback to Nairobi for further technical attention. The crew followed the precautionary safety procedures in consultation with Operation Control and returned to Nairobi safely, landing at 23:46, saa 5 na 46, without incident. The passengers have been provided with accommodation as arranged. Arrangements are made to rebook them on the next available flight. Air turnbacks are standard safety procedures in aviation. We sincerely apologize to our guests for the inconvenience and assure our customers that their safety and that of our crew is our highest priority. Corporate communication. Ripoti hiyo ikaweza kusoma. Ningependa niweze kukuwekea maneno haya kwa lugha ya Kiswahili alafu tuweze kuyajadili. Anasema kwamba usimamizi wa JKIA mnamo tarehe 15 Disemba, ambayo ilikuwa ni siku ya Jumamosi, waliweza kupata tatizo upande wa JKIA katika ile timu ambayo inasimamia ndege ambazo zinatoka hapa nchini na zile ambazo zinaweza kuingia. Kwa kile ambacho wameweza kutuambia kwamba walipata kitu ambacho kinaitwa tire debris, ambapo gurudumu liliweza kupasuka likabaki chini, na kipindi ambapo waliweza kukagua wakakuta kwamba gurudumu hilo liliweza kutoka kwa ndege moja ambayo ilikuwa imetoka hapa nchini kuelekea Dubai, na ndege hiyo ilikuwa imefika Wajir, sio mbali, na ilitoka saa 3:20, na wanatuambia kwamba iliweza kuland back saa 5 na ngapi? Saa 5 na 46, meaning yale masaa mengine ambayo iliweza kutumia kutoka Wajir kufika JKIA ilibidi kuweza kuzunguka kutafuta bearing ya kuland for 2 good hours. Unanielewa mtazamaji wangu? So alafu akaweza kutuambia kwamba eti mambo kama haya ni ya kawaida. Let me ask you mtazamaji wangu, kwani does it mean hizi ndege kipindi ambapo zinatoka upande wa JKIA hazifanyiwi inspection? Does it mean kipindi ambapo ndege zimeweza kutoka, maybe zimeweza hizi za KQ zimeweza kuland hapa nchini, hazifanyiwi inspection kuweza kuona kama ni magurudumu yako sawa, kuweza kuona, yani haifanyiwi service? What is a tire debris? Kwa hii term ambayo umeweza kutumia hapa, kipindi ambapo tumeweza kugoogle mtazamaji wangu, tumeweza kupata kwamba tire debris ni kitu ambacho unakuta kwamba gurudumu limeweza kuisha kabisa. Gurudumu limeweza kuisha kabisa na linaweza likapasuka. So kumaanisha hili gurudumu la ndege ya KQ 310 ambalo liliweza kupasuka kipindi ambapo ndege hii ilikuwa inaamuka kuelekea upande wa Dubai, ilikuwa imetumika mpaka imeisha. Na nielewe mtazamaji wangu, what about ndege hii kipindi ambapo ilikuwa inaenda kushuka upande wa Dubai ingepata matatizo? Na hii si mara ya kwanza tunapata mambo kama haya kutoka upande wa JKIA, mtazamaji wangu. Sote tunajua hii si mara ya kwanza. Sasa wacha niulize, mambo kama haya watakuja kulaumu nani? Tena watakuja kulaumu Uhuru Kenyatta kwamba hakuweza kununua magurudumu ya ndege ya kutosha, hakuweza kununua magurudumu kuweka kando ambayo yatakuwa yanabadilishwa kwa ndege ambazo zinaingia na kutoka hapa nchini, kwa sababu hii ni kampuni ya KQ ndio imeweza kutoa hii ripoti kwamba ndege yao iliweza kupata matatizo. Do JKIA really care about Kenyan life? Sasa kama ndege inaruhusiwa inatoka hapa nchini, ikiwa gurudumu moja limeweza kusalia hapa nchini, limepasuka, limesalia upande wa JKIA, kwani air control hawakukuwa wanaona kama ile gurudumu limeweza kubaki hapa nchini? Wanakuja kuona kipindi ambapo ishafika mpaka Wajir. Tusemezane tu kweli, kwa sababu haya mambo mtazamaji wangu, hii ni safety. Tena watakuja kulaumu nani? Watakuja kulaumu Uhuru Kenyatta, kwa sababu tumekuwa tukiona kitu ambacho kinaitwa power blackout upande wa JKIA. Serikali ya Kenya Kwanza imekuwa ikimlaumu Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwamba ndiyo imeweza kufanya power blackout inaendelea kushuhudiwa kule. Tuliweza kumsikia Riggy G akisema kwamba Uhuru Kenyatta ndiye aliweza kununua generator ambazo ni fake. So tena wataanza kusema Uhuru Kenyatta ndiye aliweza kununua magurudumu ambayo ni fake ya ndege. Na nimekuambia hii si mara ya kwanza. Katika ripoti ambazo ziliweza kutolewa na kituo cha NTV mnamo siku ya Alhamisi hapa nchini, ziliweza kutuambia kwamba Kenya Airways cancels flights on crew shortage. Sasa wacha nikuulize, siku ya Alhamisi tukaambiwa kwamba usimamizi wa Kenya Airways KQ Umelazimika kufuta safari za ndege ambazo zilikuwa zinatoka hapa nchini kuelekea rubaa za kimataifa kwa sababu wako na wahudumu wachache ambao wanahudumu ndani ya ndege, pilots na mambo wengine. Yaani kila siku lazima habari ziweze kutoka upande wa JKIA. Mara wana cancel flights, mara gurudumu limeweza kupasuka. Sasa si ni kuhatarisha maisha ya Wakenya? Kwenye hiyo ripoti ambayo iliweza kutolewa na kituo cha NTV hapa nchini kuhusiana na ku cancel flights, habari hizo ziliweza kusema kwamba National Carrier Kenya Airways faces a cabin crew shortage that has forced it to cancel and delay flights, threatening its revenue over the peak festival season. Confidential correspondence between KQ, as the airline is known by its internal code, and the cabin crew reveal that the airline is desperate for the crew to operate its flights amid a sharp rise in bookings. The cancellation and the delays of flights that started as early as December tarehe 3, 2023 means that KQ will have to forego revenue and compensate some of its passengers stranded in various locations and have to be accommodated in hotels as they wait for the flights. Hizo ni habari ambazo ziliweza kutolewa mnamo siku ya Alhamisi kwamba usimamizi wa JKIA, ukipenda Kenya Airways, umelazimika kuahirisha safari. Kwa sababu gani? Eti kwamba wako na ukosefu wa wafanyakazi wa kutosha. Sasa hivi wanatuambia kwamba habari za siku ya Ijumaa saa 5 ya usiku, Ijumaa tarehe 15 Disemba mwaka 2023, wanatuambia kwamba ndege iliweza kupasuka gurudumu na gurudumu hilo likabaki hapa nchini kipindi ambapo ndege hilo lilikuwa linatoka hapa nchini kuelekea upande wa wapi? Upande wa Dubai. Does it mean, mtazamaji wangu, hizi ndege hazifanyiwi service kipindi ambapo zimeingia hapa nchini? Kama hazifanyiwi service, inamaanisha kwamba wanahadharisha maisha ya passengers. Huu utawala ambao uko mamlakani utatuonyesha mambo. Na sasa hivi utakuja kusikia wakilaumu Uhuru Kenyatta kwa kuweza kutonunua magurudumu ya kutosha, kwa sababu ni gurudumu limeweza kupasuka. Ili ni gurudumu. Ili ni gurudumu. What about sasa tuseme for example imetoka hapa ikaenda kipindi ambapo inaenda kuland, ukute magurudumu hayafanyi nini? Hayatoki. Magurudumu si ya kutosha kipindi ambapo ilikuwa inaenda kuland upande wa Dubai. Si watu wangeumia, wateja wangepata ajali kipindi ambapo ingeland. Utawala ambao uko mamlakani, mtazamaji wangu, chini ya usimamizi wa Caleb Kositany, Kenya Airports Authority, utatuonyesha mambo. Ama kuna kitu ambacho kinaendelea upande wa JKIA, kwa sababu hivi karibuni mambo si mazuri upande wa JKIA. Kila siku ripoti, kila siku ripoti, kila siku ripoti. Ni nini ambacho kinaendelea? Power outage, ripoti kila siku. Wanatuambia kwamba JKIA inanyesha, wakapeana contract, wakapeana tenda kuelekea kwa watu waweze kuunda ile roof. Haya, generator wakatuambia kwamba Uhuru Kenyatta aliweza kununua fake. Wakapeana tenda, generator mpya iweze kuletwa. Sasa hivi magurudumu yameweza kufeli. Tena utaweza kusikia watu wengine wamepewa tenda kuweza kuleta magurudumu mapya ya ndege. Je, yaweza ikawa kwamba serikali inataka kuweza kufanya kitu intentionally ili kuweza kuundia watu fulani nafasi za kuweza kupata tenda kwenye serikali, ama serikali ndio imeweza kuzembea kwenye utekelezaji wa kazi zao? Tusemezane tu kweli. Tusemezane tu kweli. Serikali ndio imeweza kuzembea, wafanyakazi ndio wako incompetent, ama wafanyakazi ndio hawataki kufanya kazi, ama wasimamizi Wa JKIA ndio wako hawajui kazi, incompetent. Wewe unaona ni sababu gani? Sema nasi narejea na mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali usiondoke bila ya kupiga subscription.